Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watazamaji, karibuni sana katika chaneli yetu ya Sana TV katika kipindi chetu cha sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kipindi chetu cha mfahamu mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuliongelea historia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam toka udogo wake na kukua kwake na yale yaliyojiri, kama unafuatilia katika kipindi chetu cha sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaongelea kukua kwake na ukuaji wake katika ushababu wake na ujana wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasifika na sifa gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam ishtuhira sallallahu alaihi wasallam baina qaumihi bijamii alkhisal, kwa matendo yote mazuri yote, bijamii alkhisal mahmuda, kwa matendo yote mazuri yenye sifa njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifika kwa sidq ya ukweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkweli wa wakweli kabisa, ndio maana akaitwa Sadiqul Amin, mkweli muaminifu. Hata wao walikuwa amana zao, walikuwa kadhia zao wanakuja kuzitatua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sifa ya ukweli alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini sio hivyo, hali ya kuwa yeye ameletwa kwa ajili ya kuongoza umma, na huwezi ukawa wewe ni imam alafu hali ya kuwa unasema uongo au una jambo la uongo ndani yake. Kwa hiyo sifa ya ukweli ni sifa ya manabii na mitume, lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ilikuwa sifa yake kubwa ya kusema ukweli. Lingine, wal amana, alikuwa ni muaminifu, ndio maana akaitwa Sadiqul Amin, mkweli muaminifu. Wanaleta amana zao, wanaleta mali zao, biashara zao. Tuliona safari yake ya pili ya Sham wakati ameenda na yule kijana Maisar kwa ajili ya kufanya biashara ya Bibi Khadija. Kabla hajamuoa Bibi Khadija, ilikuwa ni uaminifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maana akapewa mali nyingi kwenda kufanya biashara kwa sababu ya amana aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walhilmu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana sifa ya upole. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mpole. Angalia Makureish, angalia makufaru wa Makka na makafiri wa Makka na maadui waliokuwa wakimpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi wamemtesa, vipi wamemuonea, vipi wamemwekea mpaka matumbo ya ngamia juu ya mgongo wake sharifu, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kuwachukulia na ameweza kuwavumilia, hakuweza kuwafanya chochote. Ile ni kuonesha upole wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ana sifa wa haya, ana haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana haya baina Allah subhanahu wa ta'ala, ana haya kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ana haya ya hali ya juu. Na sifa ya haya ni katika sifa ambazo unatakiwa uwe nazo, ndugu yangu Muislam, ndugu yangu muumini. Watawadhi, alikuwa na unyenyekevu kwa Mola wake, alikuwa na unyenyekevu kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hana kibri, hana kiburi, hana kujionesha kwa watu, hana kujiona yeye ni bora. Hii ni sifa ambayo alikuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kingine alikuwa amepewa sifa kubwa sana ambayo ya kuwa yeye ni mwenye kuwa na rahma kwa watu. Ndio maana Mtume Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatuja kutumiliza kwa umma wala kwa watu ila kuwa ni rahma kwa ajili ya ulimwengu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na rahma mpaka kwa wanyama, alikuwa anaonea huruma mpaka wadudu, alikuwa anaonea huruma mpaka miti, alikuwa anaonea huruma mpaka mlango wake akiingia ndani ya nyumba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaurudisha taratibu. Zile ni rahma zinaonekana mpaka kwa jamaadat. Tunajua kisa sisi Hanini Jad'a, kile kijigogo kilichokuwa akikikanyagia wakati wa kutoa khutba akakiacha kwa muda kadhaa kwa ajili ya kutengenezewa membar Mtume sallallahu alaihi wasallam, kigogo kikawa kinamlilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile ni kuonesha rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akakibembeleza kigogo, akawa anaongea nacho na akakiahidi kuwa, sema unataka uwe ni mti ni kupande hapa, uwe ni mti wa mtende au nikuweke uwe ni mti kesho peponi. Kigogo kikachagua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni awe mti peponi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kuonesha rahma hata kwa jamaadat, kwa vitu ambavyo haviongei, mawe, miti, majabali.
Ni rahma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata jabali la Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hili jabali tunalipenda na lenyewe linatupenda. Yani jabali linampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam analipenda jabali la Uhud. Kwa hiyo ni kuonesha rahma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya juu kabisa aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Kingine alichokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakimtukuza ashira yake na familia yake, na wakimweka ihtiram na wakimheshimu heshima ya hali ya juu kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakana qaumuhu ashiratuhu yuhibbuna hubban adhima, na walikuwa pia kaumu yake na watu wake wa familia walikuwa wanampenda mapenzi ya hali ya juu sana. Wayahtaramuna ihtiraman zaida, na wanamheshimu heshima ya hali ya juu. Hakuna heshima aliyokuwa anapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama na familia yake na watu wake wa nyumbani. Wakad hafadha Allah mundhu sighari min amali aljahiliya, na Mwenyezi Mungu alimuhifadhi toka mdogo na matendo ya kijahili na watu wa majahilia, kuabudu masanamu, kufanya mambo ya ovyo, kutembea bila nguo. Haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam alihafidhiwa na Allah Subhanahu wa ta'ala alimhifadhi hali ya kuwa bado katika ujana wake. Walam yashrab khamran, hakuwahi kunywa pombe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa kipindi chake wakati amezaliwa na amekuja pombe ilikuwa bado halali, haijaharamishwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kunywa hata tone la pombe katika kipindi chake mpaka imekuja kuharamishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kugusa pombe sallallahu alaihi wasallam. Na walam yasjud li sanam, kama tulivyosema hakuwahi kusujudu sanamu toka kuzaliwa kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akrama Allah qabla an-nubuwati bimu'jizati dallat ala azim al-mustaqbal, na Allah subhanahu wa ta'ala alimkirimu kabla utume wake miujiza ambayo inaitwa ilharasat. Hizi ilharasat ni miujiza ambayo inakuja kabla nubuwa. Hii Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kupewa utume, kama vile alikuwa akitembea hali ya kuwa wingu linamfunika, hapati jua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni katika miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kingine katika miujiza aliyokuwa amepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baraka katika chakula, baraka katika jambo lake lote analolifanya. Hii ni miujiza mikubwa ambayo tuliongelea pia. Mama yake alomnyonyesha Bibi Halima Saadia aliliona hili katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na miujiza mingine, hata salamu za mawe na miti, mawe na miti namsalimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati bado alikuwa mdogo. Hii ni katika miujiza aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya yote ni kuonesha daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vipi Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa tayari kashamchagua, kashamuandaa kwa ajili ya kuja kuutumikia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah darsa za mbele tutaendelea kuongelea vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa anaanza kujiandaa kwa ajili ya kupokea wahi katika miaka yake 40. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, walhamdulillah rabbil alamin.